Wala haina ikhtilafu baina maulama kwamba unaposoma ujisikie mwenyewe au angalau lips zako zicheze, haina ikhtilafu kwamba wengine nasema unaweza labda kusoma kimoyomoyo, hamna. Na hii moja katika common mistake katika sala. Watu wengi anaingia anasoma hata haichezi nafsi yake, anasoma kimoyomoyo, kiangalau ujisikie bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, ili ujisikie angalau mwenyewe, kwa sababu unapokosea unaweza kujirudi. Naam. Hadithi inafuata kwamba قال Bukhari باب إتمام التكبير في الركوع. قال ابن عباس عن النبي وفيه مالك بن حويرث في النسخة. قال ابن عباس قاله تبقى هذه أقرب للوصف. Imam Bukhari rahimahullah amesema mlango mweupe babu itmam takbir, kutimiza takbir, yani takbir kusema Allahu akbar, kuzitimiza fi rukuu, katika kurukuu, yani kuisema ipasavyo. Qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas an Nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo amepokea amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa fihi Malik ibn Huwairith, na katika hadithi hiyo yuko Malik ibn Huwairith. Kama nakumbuka, Malik ibn Huwairith katika viongozi wale vijana ambao walikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusoma dini na wakafundishwa namna kusali, na moja katika hadithi ambayo inachukua ushahidi katika namna kusali ni hadithi ambayo ilitajwa ya Malik ibn Huwairith ambaye alimfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika vinuskha, katika kopi nyingine, qala Ibn Abbas, amesema vile qalahu tabka hadhi aqrab lilwasf, inabaki hii kwamba ilikuwa karibu zaidi katika namna ya kusali. Wasf hapa inakusudiwa namna ya kusali. Amesema Bukhari rahimahullah, hadathana Ishaq الواسطي حدثنا خالد عن جويري عن أبي علاء عن مطرف عن عمران بن حسين قال صلى مع علي رضي الله عنه بالبصرة فقال ذكرنا هذا الرجل صلاة كنا نصليها مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فذكر أنه كان يكبر كلما رفع وكلما وضع. Hizi hadithi, kuna hadithi tatu zimefanana, wacha tuzisome halafu tuzisherehesha zote kwa pamoja. Hadithi inayofuatia ametuhadithia Abdullah bin Yusuf, ametupa habari Malik an Ibn Shihab an Abi Salamata an Abi Huraira, amemsikia Abi Huraira annahu kana yusalli bihim, Abi Huraira akiwasalisha, fayukabbir kullama khafadha wa rafa'a, na alikuwa akitoa takbir kila anaposujudu, anapoenda chini, wa rafa'a, na anapoinuka. Fa idha nsarafa, na akimaliza, qala, anasema inni la ushbihukum, mimi nafanana zaidi kwenu nyinyi, salatu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa sala ambayo amesali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani Abu Huraira anamwambia kwamba sala ninayosali mimi inafanana zaidi kwenu nyinyi kama sala ambayo akisali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi nyingine vile vile inasema babu itimam at-takbir fi sujud, mlango unasema kukamilisha takbiri fi sujud, katika kusujudu. Ametuhadithia Abu Nu'man, ametuhadithia Hammad an Ghailan bin Jarir, amemsikia Ghailan bin Jarir an Mutarrif bin Abdullah, na amemsikia Mutarrif bin Abdullah anasema sallaitu, nimesali khalfa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, nyuma ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, ana wa Imran bin Husayn, mimi na Imran bin Husayn. Fakana idha sajada kabbara, alikuwa akisujudu anatoa takbir, wa idha rafa ra'sahu kabbara, na anapoinuka akainyusha kichwa chake vile vile anatoa takbir, wa idha nahadha min rak'ataini kabbara, na vile vile anapoinuka kutoka rakaa mbili vile vile Anasema takbir. Falamma qada, alipomaliza sala, akhadha biyadi Imran bin Husayn, akamkamata mkono wa Imran bin Husayn, faqala, akasema dhakarani hadha, amenikumbusha huyu salatan Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Au qala, au amesema laqad salla bina, ametusalisha sisi salatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na vile vile hadithi nyingine zote zimefanana hizi. Imam Bukhari inapokuwa kuna ushahidi wa jambo moja na kuna hadithi nyingi zote anazitaja, hii inasaidia mtu kukumbuka na inasaidia kukaa katika kichwa na inasaidia vile ushahidi. Ametuhadithia Amr bin Aun, ametuhadithia Hushaym an Abi Bishr, amemsikia Abi Bishr, an Ikrima, na amemsikia Ikrima qala raaitu rajulan, nimemwona mtu inda almaqami yukabbir, wakati wa kusimama anatoa takbiri, fi kulli khafdhin wa raf'in, kila anapoinama na anapoinuka, wa idha qama, na anapoinuka, wa idha wadaa, na anapokwenda chini. Fa akhbartu Ibn Abbas, na nikampa habari Ibn Abbas, qala, akasema awalaysa tilka salatu nabii sallallahu alayhi wasallam, hiyo sio vile ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akisali. Awalaysa tilk, hiyo sio salatu nabii, sala ya Mtume sallam. La ummi lak, la ummi lak Kiswahili inaleta maana mbaya kwamba huna mama, inaleta maana mbaya, lakini Kiarabu haina maana hiyo. Lakini anamwombea dua kwamba kumwambia kwamba jua umekosa mama, lakini inakuwa kama ni dua, kama ilivyokuja katika Muadh bin Jabal, Mtume thaqalatka ummuk, shafahamu kama umekosa mama, hakusudi kama umekosa mama kwamba huna mama. Kiswahili lakini Kiarabu inatia uzito na inamuosha katika hali ya huzuni. Lakini ukimwambia mtu Kiswahili inakuwa unamtukana. Kwa hiyo kila lugha ina misomo yake. Sasa hadithi zote hizi zinaonyesha kwamba umuhimu wa mtu kusema takbir katika kila rukuni, katika kila nguzo. Yani anaposimama akasema Allahu Akbar, anapokuja kwenye rukuu, anapokuja kwenye sujud, anaporudi kwenye sujud, akaja katika jalsataini, anaporudi. Jua hivyo, jua hivyo. Salatu musii haijatajwa kila kitu. Salatu musii sala haijatajwa, lakini sheria hazichukuliwi na hadithi moja. Sheria zinachukua majuma min al-adilla, zinachukuliwa hadithi nyingi alafu zinakuwa zinafanya sala moja, tofauti na wengine kama maibadhi. Juzi niliwauliza mmoja katika mashehe wako, kwa nini nyinyi hamfungi mikono? Akasema salatu musii sala nini, katika sala ya musii sala aliyovuruga sala, Mtume hajamwambia afunge mikono. Naam, hajamwambia. Na vile vile katika musii sala hajamwambia vile vile useme Allahu Akbar. Unafahamu? Hazitaja takbiri zote hizi Mtume. Jua kwa ni wajibu na sio sunna. Kusema Allahu Akbar ni wajib na sio sunna katika sala. Na hadithi nyingi Mtume za Huwairith na nyinginezo zote, na hizo zote tulizozitaja hapa za Ali bin Abi Talib, za Abu Huraira, zote zinaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa takbir katika kila nguzo. Fahamu? Lakini musii sala haijatajwa. Musii sala ataja zote kwamba anapoinuka asema Allahu Akbar, anaporudi hajazitaja. Na musii sala moja katika ushahidi wa vipi Mtume ametufundisha namna kusali. Shafahamu? Lakini haichukuliwi hadithi moja. Kwa hiyo maibadhi kusema kwamba katika musii sala Mtume hajamwambia yule aliyovuruga sala kwamba funga mikono yako, kwamba weka mkono wako wa kulia juu ya mkono wa kushoto, haina maana hivyo. Kuna hadithi nyingine vile vile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nahnu ma'shara al-anbiya umirna an nadha'a mayamina ala maisara. Anasema sisi makundi ya mitume tumeamrishwa kuweka mikono yetu ya kulia kwenye mikono ya kushoto, na hadithi nyingine nyingi zilizobakia kama ulivyoona. Na vile vile swala kwamba wao hawasemi amin kwa sauti, wanasema wanaongeza maneno hawajapata. Lakini hadithi katika Sahih Bukhari, Sahih Bukhari katika masala ya kisheria ndio kitabu cha mwanzo kinachochukuliwa na kwenye uzito cha mwanzo.
Tazama, je, Imam Bukhari amesema nini katika masala haya? Na tumeona hadithi nyingi zimeelezea kwamba unapomaliza wala dhalina useme amin kwa sauti pamoja na imamu. Kwa hiyo hizo zote wameweka upande wao. Kwa ushahidi mzito kwamba useme amin, na ushahidi mzito kwamba ufunge mikono. Tunafahamia nafikiri. Wanakubali Bukhari na Muslim na Sunan, hawezi kuzipinga sababu imethibiti. Imam Bukhari alikuwa akimfuata mtu mpaka muone nini kasema Mtume. Hizi hadithi 7700 sio kwamba anasikia tu, anafuata mtu uso kwa uso. Anaweza kutembea mwezi mzima anatoa hadithi moja tu kuisikiza. Amemsikia Mtume, nimesikia na mbio, umemsikia nini? Ananiambia nimemsikia Salman, nimemsikia nani, nimemsikia nani, nimemsikia mpaka kumsikia Mtume. Silsila yote inahitaji. Na mwenyewe nimemsikia anaandika. Na kisikia hadithi nyingine konge anaiacha. Naam. Najua hivyo anasali istikhara, Allah muonyeshe. Imam Bukhari alizaliwa akapofuka macho ghafla. Mamake alikuwa mcha Mungu sana, ukisoma katika mukaddima Bukhari akanaomba dua sana. Akaota akamwota Nabii Ibrahim kama mtoto wako Allah akamrejeshia macho. Yote ili kwa sababu ya kuzidefenda, kuzihami sunna za Mtume au maneno ya Mtume au mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mtu wa mwanzo katika historia. Lau ingelikuwa sio hawa maimamu kuzitafuta hizi hadithi kwa sahihi zikaandikwa, ingekuwa zai vurugu mechi, hajulikani nini sahihi nini hadithi nini dhaifu. Zimesaidia katika istinbat al-ahkam, kutoa hukumu za kisheria, likuwa linafaa na likuwa halifai, likuwa lina fadhila hazina fadhila, likuwa lina thawabu halina thawabu. Hivyo